Siku chache zilizopita nilikujuza kuhusiana na mwanamuziki kutokea hapa Tanzania, Sholo Mwamba, ambaye ni mwanamuziki wa aina ya singeli kwenda nchi za nje na kufanya huko show na watu wa huko kwa maana ya wazungu kushow love kwa kucheza, na Sholo Mwamba akakiamsha kweli kweli. Sasa Sholo Mwamba bado yupo nchini Ujerumani akiendelea na ziara yake ya muziki ambayo ilianzia kwenye tamasha la The African Music Day katika jiji la Munich iliyofanyika mwishoni mwa mwezi wa 5. Sasa Sholo Mwamba akiwa huko amefunguka namna ambavyo ziara hiyo imebadilisha vitu vingi, ikiwa ni pamoja na kutanua wigo wa muziki huo, yani muziki wa singeli, na kuweka kwenye ramani nzuri ya kimataifa.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na niseme tu nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Vile vile nishukuru wizara yangu ya Sanaa, Tamaduni na Michezo. Vile vile nishukuru BASATA Tanzania, ni watu ambao ndio wawezeshaji ambao kwa asilimia kubwa sana leo hii wameweza kufika au kunifikisha hapa hii katika hii safari yangu hii ya leo. Kitu ambacho kimeongezeka nimeweza kutanua wigo wa mziki wangu, kutambulisha mziki wangu na vile vile kutengeneza connection kubwa kimataifa zaidi. Naamini hicho ni kitu kikubwa sana kimeongezeka katika mziki wangu. Kusema ukweli, nimeweza kuona mapokezi makubwa sana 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 sana. Ukiangalia hata show yangu ambayo nimeweza kufanya, umeona mle ndani hata hii rangi kama niliokuwa nayo mimi ni ya kuitafuta sana kusema ukweli. Umeona bwana, wamejaa matasha tupu, au sio bwana? Wamejaa wazungu tupu, umeona.
Huyo ni Sholo Mwamba ambaye amezungumza vitu vingi and of course amejifunza lakini pia ameyapata akiwa huko. Sasa kwa upande wa meneja wake, meneja Maneno, yeye pia ameongezea hapo hapo kwa Sholo Mwamba, lakini pia yeye amezungumza kwa engo nyingine tofauti. Ameongeza kuwa mapokeo mazuri ya Sholo kwenye show yake ya kwanza, na hiyo show kuifanya huko Ujerumani imempandisha thamani msanii wake na kupata baadhi ya show akiwa huko huko. Meneja Maneno.
Ujue kuwa msanii kwa mara ya kwanza unakanyaga German, unaenda kuonyesha kitu ambacho unacho na unautangaza mziki wako vizuri na watu wanaopokea vizuri kwa mikono miwili. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Kwa jinsi tulivyofanya show yetu ya kwanza, mapokezi yamekuwa ni mazuri mara mbili hata ya the way walivyotupokea mwanzo na walichokiona wao wenyewe wame appreciate, wakasema kweli sasa huyu inatakiwa tumtreat kama superstar kwa sababu kaweza kuwachezesha watu bila kuchoka na wamekuwa na vibe na bado wanamhitaji. Kwa hiyo imekuwa ni kama bahati kwetu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa karama hiyo. Lakini pia mimi kama manager ambaye nimepambania hili jambo toka muda mrefu ili tuweze kuhakikisha msanii wangu anatoka nje ya Tanzania na kwenda international. Kwa hili naweza nikasema nashukuru Mungu, nimepata experience za kutosha, nimepata connection za kutosha, na Mungu akisaidia inshallah tunaweza tukaanza na tour zingine tena baada ya kuwa tumerejea. Na kwa huku Ujerumani tulikuja kwa show ya tarehe 23 na tarehe 24, lakini bahati nzuri baada ya kufanya vizuri tumebahatika tumepata show kwa mji mwingine tena na tuko huku panaitwa Tübingen. Kwa hiyo na mapokezi yanaonekana ni mazuri, na bahati nzuri ni kwamba hii show imeandaliwa kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na serikali ya huku German, lakini vile vile kushirikiana na hawa diaspora ya, na hii wanasema ni mwendelezo wa Serengeti Festival ambayo ilikuwa ikifanyika Tanzania, lakini itaendelea kufanyika tena huku na itapelekea kuchagua baadhi ya wasanii wa Singeli wa Tanzania kuja kuwakilisha tena Tanzania. Lakini hizo ndio fursa ambazo tumezipata kwa sababu tumekaa semina nyingi kwa ajili ya kuzungumzia mziki wa Afrika unaelekea wapi, unafanya nini. Kwa hiyo kuna maoni tumeyatoa na watu pia tumewaelezea kwamba tuna wasanii wengine wapo Tanzania wanafanya vizuri, japokuwa sisi tunafanya vizuri zaidi, lakini kuna wengine wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni ruksa kwenu kutembelea Tanzania, kuona mlima Kilimanjaro, kuona Serengeti, kuona Ngorongoro, lakini pia kupita Zanzibar kuona kisiwa kilicho safi kabisa, kisiwa chenye marashi ya karafuu kinachoongozwa na rais wetu baba yetu Hussein Mwinyi. Kwa kweli Tanzania imekuwa na heshima kubwa sana, hususan kwa heshima ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoifanya nzuri. Kwa hiyo tumeheshimika na bado tunaendelea. Na niseme tu kwamba sisi tuko hapa mpaka tarehe 5, tarehe 6 ndio tutakuwa tunageuza Tanzania, na baada ya hapo tuseme inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa tena tunatua Zambia. Ya, na zingine siwezi kuziongelea hapa ambazo ni za Ulaya pamoja na nchi zingine za Ulaya. Kwa hiyo tuombe Mungu, kikubwa ni uhai na pumzi tu.
So hiko ndio ambacho amekizungumza meneja wa Sholo Mwamba, meneja Maneno. Of course Tanzania sasa hivi tunaweza na sisi tukasimama mbele ya mataifa mengine na tukasema kwamba Mziki wetu ambao ni singeli, ambayo pia imekuwa ni kitofauti. Sholo Mwamba ameenda kutuwakilisha na amefanya vizuri, amehakikisha kweli bendera ya Tanzania anaipeperusha katika engo ya singeli, si ndio? So wasanii wa singeli pia wanazidi kufanya vizuri katika show za nje ya nchi. Tutakuja pia kushuhudia show kutoka kwake Aisha Tajiri akiwa na mama yake, wanaenda kupiga show katika stage moja ambayo hiyo stage atasimama pia Kendrick Lamar. So tunaona vile ambavyo wasanii wa singeli sasa hivi wanazidi kukuza muziki wa singeli kimataifa zaidi. Sasa kwa Sholo Mwamba, pengine tutarajie kupata info yoyote kutoka kwake yeye pamoja na meneja wake, meneja Maneno. Ikumbuke kwamba wapo Ujerumani kwa ile tour ya African Music Day, lakini baada ya hiyo kumalizika wamepata show zingine tofauti tofauti ndani ya Ujerumani. So kikubwa ni kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.